Okay, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Triple Media, tunakutana katika kipindi cha Love Bite. Lakini kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia katika channel hii, cha msingi basi ni kubonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa basi na huo wino mwekundu ambayo yanasomeka kama hivi. Yameandikwa subscribe. Fanya kubonyeza hapo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa tayari kutoa vipindi vyetu, ili basi uweze kujua katika channel ya Triple Media kwa siku fulani kuna kitu kipi ambacho kimetoka. Ni muhimu sana kukijua, hususani katika mambo yetu ya kumegana, katika mambo ya mahusiano, bila kusahau wale waliopo kwenye ndoa, wote tunakaa nao katika channel hii ili basi kuboresha na kuhakikisha basi tunakuwa na afya katika swala zima la mapenzi yetu. Jina langu naitwa Mish Mapenzi. Instagram utanipata kama Mish_mapenzi. Kwa hiyo ukinifollow nitakufollow back. Kwa hiyo kama unataka kunitumia taarifa hususani kwenye kile kipindi chetu cha My Choice, napokea taarifa zako kokote. Aidha unatumia katika SMS za kawaida, unatumia njia ya WhatsApp, lakini pia kama unatumia Instagram nitapokea ujumbe wako. Lakini pia hakikisha unazingatia vitu vifuatavyo. Kipindi cha My Choice, zingatia cha kwanza ni muhimu sana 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 sana, swala zima la umri. Wewe ambaye unatuma taarifa, lakini pia yule ambaye unamtumia taarifa katika umri kuanzia miaka 20 kushuka chini, tafadhali hatuhitaji kupokea maombi ya mtu wa namna hiyo, wala basi hatutayasoma mtu ambaye ametuma maombi ya anamhitaji mwanaume ama mwanamke ambaye ana umri kuanzia miaka 20 kushuka chini. Wengi maombi yao tumekuwa tuyasome. Kwa nini? Kwa sababu ya umri, kwa sababu umri huu unakuwa sio salama sana kuingia katika swala zima la mahusiano, pia hata kwenye ndoa. Kwa hiyo zingatia hivyo. Lakini pia cha umuhimu, nambari yako ya simu, jina lako, sehemu uliopo, kazi yako ama ajira yako, kipi ambacho unajishughulisha nacho. Lakini bila kusahau sifa za mwanamke ambaye unamhitaji kwenye rangi, kwenye suala la umbo, kwenye vipimo vya urefu na upana, tunazingatia hivyo. Pia hata wengine wanapenda kupendekeza basi kabila, tunazingatia maombi yako. Neno moja ambalo linaleta nguvu, faraja, amani ya moyo, unajihisi raha muda wote, hususani tukiangazia mambo ya kumegana. Si maneno mengine ila kampuni ya Tipa Poda inakwambia wewe mwanaume ambaye una tatizo la kuwahi kupizi kwa haraka, changamkia nambari za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako ili basi uwe wa kwanza kuenjoy bidhaa zetu katika mambo mazima ya kumegana. Unaweza ukafanya mishindo mitatu mpaka minne. Wengi wamekuwa wakiuliza tofauti ya mshindo na kupizi. Kupizi kwa mwanaume ni kufika kileleni ama kukojoa. Lakini pia mshindo ni mabao, labda mshindo wa kwanza ndio bao la kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yake iliyopo hapo. Kwa hiyo fanya kuchangamkia uweze kuenjoy. Tuende zetu darasani kwa siku ya leo. Leo kuna kitu ambacho nimekiandaa darasani kinatuhusu sote, wanawake, wanaume, pia bila kusahau wale ambao wamehalalishwa wako kwenye ndoa. Hawa pia tunawazingatia, ni muhimu sana kwao kutokana na darasa letu la siku ya leo. Leo tutaangazia basi madhara ya kufanya mapenzi mara kwa mara. Tukisema mara kwa mara kwa maana gani? Umepitiliza dozi ya ufanyaji mapenzi. Kumekuwa na tabia ya wanaume hususan katika swala zima la kumegana. Hapa tunawafesi wanaume kwa sababu tumejaribu kufanya research, tumepata malalamiko mengi sana, na wanaotoa malalamiko wengi sana ni wanawake, hususani ambayo yanawahusu wanaume. Kwenye swala zima la kumegana, kumekuwa na tabia basi ya wanaume kutaka kuwamega wapenzi wao bila kujali muda gani ambao wanamhitaji mwanamke wake, bila kujali siku wala bila kujali mwanamke yuko katika hali gani. Sasa pindi tunapoforce kufanya mapenzi mara kwa mara, kuna madhara gani ambayo yanatokea ama kuna vitu gani ambavyo vinatokea ambavyo vinaweza vikatuhatarishia afya yetu kiujumla? Tutambue kwamba swala la kumegana ni muhimu sana ukiwa katika swala zima la ndoa ama kwenye mahusiano. Ni muhimu sana kumegana, ila ikipitiliza tu swala zima la kumegana, dozi ikizidi, kuna mambo yanakuwa hayaendi sawa. Kwa hiyo leo nimewaletea darasa la namna hii. Sasa ni vitu gani ambavyo vinatokana endapo basi mwanamke ama mwanaume akizidisha dozi ya kumegana? Mtu huyu kwa nini tunasema anazidisha? Kuzidisha tunatakiwa tuangalie vitu ambavyo nakutajia sasa hivi. Kwa maana gani? Anafanya asubuhi, anafanya mchana, anafanya jioni, anafanya kila siku, anafanya ndani ya sekunde kadhaa yupo, Anafanya kila baada ya dakika fulani yupo anaenda kumegana. Kwa hiyo huyu mtu ndo ambaye tunamwangalia hapa kwamba yeye hana muda maalum, kwake muda wowote na wakati wowote ni sawa kumegana. Cha kwanza, mtu wa namna hii kitu ambacho kinaweza kumtokea katika maisha yake ya baadaye, hata kwa wakati huo ambao basi anaendelea kuwa mtu wa kumegana sana, ni kupoteza nguvu za mwili. Kwa nini kupoteza nguvu za mwili? Tutambue kwamba swala zima la kumegana, hususan kwako wewe mwanaume ambaye sasa hivi unatazama hii video, swala zima la kumegana linahitaji nguvu, mwanaume atumie nguvu za mwili. Kwa hiyo pindi ambapo mwanaume utakuwa mtu wa kufanya swala zima la mapenzi kila wakati, kila mara, kila muda, unamaliza nguvu zako za mwili. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume pindi unapopampu mashine yako ni lazima utumie nguvu katika swala zima la kufanya mapenzi. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kufanya tendo la ndoa ama kufanya mapenzi kila wakati haupi mwili wako basi hali ya kurelax, wewe ujue unamaliza nguvu za mwili, na nguvu za mwili ukizimaliza kuna vitu vitafeli katika ufanyaji wa swala zima la kumegana. Kwa hiyo jua kwamba utakuwa na tatizo la kumaliza nguvu za mwili endapo hautozingatia muda sahihi wa kufanya mapenzi na huyo umpendaye. Pia kitu kingine ambacho kinatokea endapo utakuwa mfanyaji wa mapenzi kwa kupitiliza dozi ama kwa kupitiliza basi ule muda ambao ni sahihi sana kufanya, mtu huyu anakuwa na hali ya uume wake kukosa nguvu na makali ya kupampu mashine yake. Tutambue kwamba swala zima la mapenzi mtu anatakiwa uupe muda mwili wako ili basi kufanya mzunguko wa damu unaenda vizuri zaidi na kufanya mwili wako unapata nguvu. Kwa hiyo mtu wa namna hii anapokuwa mfanyaji wa swala zima la mapenzi pasipo kuzingatia muda na akawa amezidisha basi ile dozi ya ufanyaji wa mapenzi, basi jua uume wake utakuwa hauna nguvu wala makali kama mtu yule ambaye atakuwa anafanya mapenzi kwa kuupa mwili wake hali ya utulivu na hali ya kurelax. Lakini pia mtu wa design hii ambaye amezidisha dozi yuko hatarini kupata magonjwa hatarishi hususan yanayoambukizwa kupitia njia ya ngono. Kwa maana gani? Kwa sababu mtu ambaye tayari ameshaendelea na tabia ya kufanya mapenzi, kwa nini tunasema yuko hatarini kupata magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya ngono? Kwanza, mtu wa design hii siku akimkosa mwanamke wake hatochagua ni mtu gani ambaye anatakiwa afanye naye mapenzi. Pia watu wa design hii huwa wanakosa sana muda wa kuandaa wanawake zao ama basi kuandaa wanaume. Kwa hiyo swala la kuandaana katika mapenzi ni muhimu sana kwa sababu linasaidia basi kuzalisha uteute ambao ni rahisi wewe mwanaume ukipitisha uume wako pale utapita pasipokuwa na vikwazo. Kwa hiyo ile friction ambayo inatokea endapo mwanamke haujamuandaa ni rahisi sana kwako wewe kupata magonjwa, hususan kuna ukimwi, pia kuna magonjwa ya ngozi ambayo yanatokana na swala zima la ufanyaji wa mapenzi endapo mwanamke atakuwa ana uke mkavu. Kwa hiyo magonjwa design hiyo ndio huwa yanatokana endapo mwanaume utakuwa mfanyaji sana wa swala zima la mapenzi. Pia magonjwa mengine yanakuja kwa staili gani? Umezoea kufanya mapenzi kila mara unafanya mapenzi, siku ukikosa mtu wa kufanya naye hautoangalia ni nani ambaye yuko mbele yako, yukoje katika swala zima la kiafya. Je, analingana na wewe? Unamjua undani wake ama unamjua chimbuko lake jinsi lilivyo? Kwa hiyo mtu wa design hii anakuwa hajali, anachokijali yeye kutimiza haja zake kwa wakati huo. Kwa hiyo hivyo ndio magonjwa yanavyokuja endapo utazidisha dozi ya kufanya mapenzi. Pia kitu kingine, inaongeza tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili kwa namna gani? Kumekuwa na baadhi ya wanaume na wanawake wamekuwa wanaendeshwa na tamaa za miili yao kutokana na mtu ambaye hawezi kukaa siku wala dakika wala masaa pasipo kufanya mapenzi. Sasa tamaa za mwili zinamuongoza kwa namna gani? Tamaa za mwili zinamuongoza kwamba hatoangalia kwamba huyu ninayefanya naye mapenzi, je, ni mume wangu? Huyu ninayefanya naye mapenzi, je, ni mwanamke wangu? Kwa hiyo mtu mwenye tamaa wa kufanya mapenzi, aidha mke wake amesafiri ama mwanaume wake amepata kazi, amechelewa kurudi. Sasa kwa muda huo yeye tayari basi anakuwa anataka kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama kuna mdada wa kazi ataenda naye, kama kuna mkaka wa kazi atafanya naye mapenzi, ili mradi tu kukidhi haja zake. Kwa hiyo tamaa za mwili zinakuja kwa namna hiyo. Pia hata makazini, mwanaume wa design hii ameshazoea, akishinda nyumbani mke wake amekaa vibaya anamweka, mke wake amekuja huku anammega. Kwa hiyo akikaa kazini muda wote atakuwa anawaza basi tamaa za mwili, akishamwona mwanamke tayari anachanganyikiwa.
Hata kwenye magari kumekuwa na tabia ya wanaume basi kuwachafua wanawake. Hii ni kwa nini? Ni kutokana na miili yao basi wanaiongoza na tamaa zile za ndani, hususan katika swala zima la kufanya mapenzi ama la kufanya ngono. Kwa hiyo hataangalia ni mtu gani sahihi wa kufanya naye basi kwa wakati huo. Pia kitu kingine, mtu wa design hii anapoteza hisia za mapenzi. Kwa nini hisia? Hapa naomba wanawake na wanaume pia na wale ambao mko kwenye ndoa mnisikilize kwa makini. Tunapokea kesi nyingi sana, hususani masuala mazima ya kusema kwamba mwanaume wangu haniridhishi, mwanamke wangu hana hisia, mwanaume wangu sijui hana ubunifu. Sawa, tunasema hana ubunifu wala hisia, hawezi kukuridhisha. Tunaangalia, je, ni wakati gani ambao nyinyi mnafanya swala zima la mapenzi? Kama mtu huyu ama watu nyie mtakuwa mnafanya kuanzia asubuhi, mchana, jioni, mnawekana kila siku mnamegana, ni lazima mtu wa design hii atakosa wewe hali ya kukuridhisha, kwa sababu mwili wake utakosa zile nguvu za wanaume kama mwanaume mwingine ambavyo anatakiwa awe nazo, kwa sababu tayari basi mwili wake unaishiwa nguvu kutokana na swala zima la ufanyaji wa mapenzi bila kuupa mwili hali ya utulivu, vyakula vile ambavyo anakula vifanye kazi yake vizuri. Kwa hiyo anakuwa katika hali hii. Pia unamnyima mwanamke ama mwanaume muda basi wa kukuridhisha wewe, ili basi kukuandaa. Mwanaume mwingine anakuwa hana haja ya kuandaliwa, yeye anachojali ni aingize uume wake, apampu, apizi au amejiridhisha. Kwa hiyo inakuwa kwa staili hiyo. Pia kitu kingine ni unaweza ukamkondesha mwanamke. Kile kitu kinatakiwa mtu mfanye kwa kupeana muda, vyakula mnavyokula vifanye kazi. Pia zile mbegu ambazo unamwaga kwa mwanamke wako unazipa muda ziweze kurutubisha mwili wake. Kwa hiyo hizo ndio sababu ambazo zinatokana endapo utakuwa mfanyaji mzuri sana wa kupitiliza dozi ya kumegana. Kama hujaelewa, kuna vitu unahitaji kujifunza, ili somo unahitaji ulipate kwa undani zaidi, ni cheki WhatsApp kupitia nambari yangu ya simu mwisho 21, nitaweza kukuweka darasani na nikakuelekeza. Kipindi chetu cha leo ndio kilikuwa kinahusu hayo madhara ambayo yanatokana na ufanyaji wa mapenzi endapo tutakuwa tumepitiliza dozi. Kumegana ni kutamu, lakini ni muhimu kuzingatia dozi. Na washauri hata kwa wiki mfanye mara 3 ili basi kuhakikisha mwili unakuwa na hali ya utulivu, tuna relax, vyakula tunavyokula vinapata nguvu na kuhakikisha basi tunatoa shahawa nyingi sana ili ambazo zina rutuba kwenye miili ya wanawake. Jina langu ni Mishi Mapenzi. Instagram utanipata kama Mishi_mapenzi. Tipa poda ndo jibu lako. Wewe ambaye unasema mimi nimekata tamaa ya kumridhisha mwanamke wangu, nafasi unayo, unaweza ukaenda mishindo 3, 4, 5 mpaka mara 6. Yote ni ya kwako wewe. Fanya kuchangamkia nambari za simu ili uweze kuenjoy. Weekend njema. Bye.